Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Sauda Atibu, nakaa Temeke Mikoroshini, mtaa wa Sandali, na watoto watano. Wawili walitelekezwaga na babao muda mrefu tu, na wengine hawa watatu nao pia babao sasa hivi amewatelekeza. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali inisaidie, maana kila ninapoomba misaada sifanikiwi. Hawa watoto wangu wakubwa babao aliwatelekeza muda mrefu sana, nilikuwa nahangaika nao mimi mwenyewe, nikampata mwenzangu tunakaa wote. Haya, baadaye tena tukasema ngoja na tutafute watoto, tumetafuta watoto, Mungu katujalia akatupa watoto hawa watatu. Naye baada ya miezi 4, si maisha magumu si vipi, kanikimbia. Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa nahitaji msaada. Watatu mapacha na wengine ni wazaa mmoja mmoja, wanaume wawili, mwanamke mmoja. Sijajua chanzo kwa mwenzangu kwamba ni maisha magumu au vipi. Manake ghafla tu nimeshtukia mtu simuoni. Ni mume wangu kabisa, nilikuwa naishi naye huko alipo sijafuatilia, ila tu baadhi ya maneno maneno nasikia tu yupo, lakini sijui sa wapi alipo. Nasikia tu yupo basi. Huko ustawi wa jamii, serikali za mitaa ndio walikuwa wananifuatilia mpaka leo sijapata majibu, na wao ndio waliniambia watanisaidia kuhusu kila kitu kuhusu watoto. Kwa hiyo sijapata majibu mpaka leo kuhusu kunisaidia watoto, kwa sababu nishawaambia kero zangu zinazonisumbua. Waliniambia subiri. Una mwezi kama watatu. Kule hospitali nilikojifungua aliniambia kwanza nianze kwa mjumbe wangu, nikitoka kwa mjumbe wangu nitaenda serikali za mitaa, nikitoka serikali za mitaa wao ndo wananifuatilia ustawi wa jamii. Sio mimi niende mwenyewe moja kwa moja. Ushirikiano ndo wao wametoa huo, sijui wamefuatilia, sijui hawajafuatilia, lakini wao walisema washapeleka vitu vyote. Sasa sijui kwa ustawi wa jamii kuna nini. Yaani hiyo serikali za mitaa ndo nishasubiri tangia watoto wana mwezi mmoja, nimepeleka vitu wamevipoteza, nimerudia tena kuvifuatilia vingine, nikawapelekea, ndo nimesubiri mpaka leo. Nijaribu kwenda kwa mkuu wa mkoa, watoto si walikuwa na miezi 2, nilipelekwa na mama yule pale. Tumeenda mara kwanza, tukaenda tena mara pili, tukaonana na katibu, wakasema hawatoi msaada kuhusu matatizo ya watoto hao, wanatoa msaada sio watoto waliokuwa na kansa na matatizo ya moyo. Yaani hao wanafanya kusaidiwa tu. Na mama hapo ndo anasaidia na watu wa humu ndani ndo wanaonisaidia, kwa sababu hata hapa ninapokaa yeye ndo kanisaidia. Tangia nina mimba ndo alinisaidia nikaja kukaa hapa, maanake huko nilipokuwa naishi na mume wangu tulifukuzwa baada ya kodi kuisha. Kwa hiyo tukawa tunakaa hapa. Alipotusaidia mpaka leo ndo bado anaendelea kunisaidia, nakaa hapa. Bado sijaondoka, na yeye ndo ananisaidia kila kitu na watu wengine wengine nikiombaomba misaada nini, vitu vidogo vidogo napata, lakini sio kwa ile kila siku ndo utaomba kila siku misaada kwa watu huko nje, utakaa utaombaomba inakuwa. Yeye alikuwa fundi gereji. Ni watoto alipotimiza miezi 4 kazini kwanza aliondoka wiki moja, akaja akarudi wiki nyingine akaja, aliondoka tena wiki inayofuatia, ndo akurudi tena mpaka leo. Hawana lolote wanalosema, naona wananichanganya tu. Saa wenyewe hawamtafuti, wanajua kabisa mkubwa mzima labda ana mambo yake, au wanajua kilichomfanya aondoke kitu gani, mimi sijui. Nitabaki kujua kwamba labda kakimbia watoto. Yaani nilikuwa naomba msaada watoto kwanza mavazi, watoto bima ya afya, kwa sababu wakiumwa wanaumwa wote. Na nikienda hospitali dawa nazonipa panado, zingine unaandikiwa ukanunue, kwa maana hela nakuwa sina. Utakuta siku nyingine watoto wanapona na panado tu hizo hizo, hela nakuwa sina, kwa sababu dawa utaambiwa 3000 3000, unaambiwa ununulie kila mtu na dawa yake, au 4000 4000 kila mtu na dawa yake, hela nakuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa naomba kikubwa sana nisaidiwe bima ya afya, na kingine makazi, na mama ananisaidia, na kama itawezekana, kama hata ikipatikana biashara nifanye, ili mradi nijikizi kidogo na mimi mahitaji yangu madogo madogo. Yaani mtaji kwa kufanya biashara ngumu nitakuwa siwezi, kwa sababu nilijifungua kwa operation, bado mkono wangu huu mmoja una matatizo, haujakaa sawa. Kwa hiyo kama nikipata friji nitatengeneza juisi, maji, kwa hiyo watu watakaojua hapo watanunua, maisha yataenda. Nilijifungua hospitali ya Temeke Mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 10. Kwa wale wanaonitizama hivi sasa, nilikuwa naomba wanipe msaada na naomba waziri wa afya kama atanitizama, kama ataniona, anisaidie kuhusu masuala ya bima ya afya ya watoto, kwa sababu baba yao amenitelekeza. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wadau mbalimbali, wananchi wote wa Tanzania, serikali yangu pia nilikuwa naomba msaada wa hali na mali. Manake mpaka sasa hivi nadaiwa hela ya hospitali nilofanywa operation sijalipa mpaka sasa hivi. Namba yangu ya simu Tigo ya 14 34 05 24.
Kwa jina naitwa Rehma Mazito, nakaa mtaa Mkwinda, kata ya Sandali, ni mjumbe wa eneo hili hapa pia. Changamoto nilizokutana nazo Bi Sauda, mara ya kwanza alikuwa ni mpangaji wangu. Alikaa humu mpaka kaja akapata mume, akaolewa, akaenda zake. Baada kuna siku nilikutana naye, yani nimuona jinsi akiwa mjamzito, jinsi anatembea na mkongoja. Nikamwambiaje, kutokana na unapokaa uko tu mwenyewe, bora tu uje pale nyumbani, maana huku nilipomweka mimi nilikuwa nilifanya jiko. Nikatoa vyombo vyangu vya jiko nikaweka pembeni, kupatikana msamaria mwema aloleta godoro akaweka, maisha yakawa yanaenda. Kwa hiyo mara kwanza alikuwa anatembea kama, yani kiasi cha mimba yake ilikuwa inatushangaza kwamba alikuwa anatembea miguu minne, yani alikuwa anatembea hivi anatambaa. Kwa hiyo tukakaa naye hapa mpaka alipokuja kuumwa uchungu, kwenda hospitali, akapigwa ultrasound, akaambiwa na watoto wawili. Lakini shani ya Mwenyezi Mungu, siku tunaenda kumwangalia alipofanyia operation, tukaambiwa na watoto watatu. Kwa hiyo toka siku hiyo tumerudi naye tu hapa nyumbani. Katika kukaa kaa kuombaomba msaada, nikambeba mimi mwenyewe mpaka kwa ofisi ya Mama Makonda. Mara ya kwanza hatukupata bahati ya kuwa naye, tukaambiwa tatizo la watoto linashughulika ni siku ya Jumanne na Alhamis. Kwa hiyo siku hiyo tulienda, ilikuwa siku Jumatatu ile. Kwa hiyo tukasubiria Alhamis, tulivyoenda tukakutana na katibu wake huyo. Tukutana na katibu wake ndio tukaambiwa sasa hivi watoto wanaoshughulikiwa ni wenye kansa, moyo mkubwa, kama watoto hao sasa hivi swala hilo hawalishughulikii. Kwa hiyo tukarudi mpaka hapa, nikatafuta wadau. Kwa kweli kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tumeenda tukamwelezea, akasema atakuja, wakaja hapa. Nakumbuka alikujaga kuojiwaga, akajaga msaada kutoka kanisani parokia ya Mwenge. Ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8. Wakaja hapa, walichokuwa nacho wakatuachia, wakaenda zao. Lakini kwa msaada kusema labda ni serikali, nakumbuka walikujaga watu wa kata tu, wakaja na walivyojisema tumejichangisha tu wenyewe, tumekuja kuona watoto lakini tutawafuatilia vilivyobaki. Ikabidi ambiwa andike nini picha za watoto ya kwako mwenyewe, vikapelekwa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akasema hao nimevipoteza. Vikarudia tena, vikaenda. Na mimi kuna mkutano ulikuwepo, nikamwona mbunge wa huku wilaya Temeke. Nikamwambia kele yetu, nikawa na mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, mbunge ni huyu, kutokana na swala letu mwambie atusaidie. Akasema sawa. Mbunge akatoa namba ya simu, akaichukua mwenyekiti. Mwenyekiti nikakaa siku ya kwanza, pili nikampigia mwenyekiti, mpaka sasa hivi umefikia wapi? Akasema nilimpigia mheshimiwa, akasema kwanza yuko Dodoma, lakini mpaka Jumanne akasema nimtafute. Kwa hiyo Jumanne mpaka leo sijaona midalili yote leo mpaka sasa hivi. Yaani kwa mimi binafsi, yani angepata tu bima ya afya, maana watoto wakiumwa hawa wana changamoto. Mtoto anaumwa mmoja leo, huyu mnaweza mkampeleka akaandikiwa pale, ukienda hospitali wanakuandikia tu bwino ule, unapewa tu Panadol, anarudi, unakuta dawa hapewi. Saa nyingine unakuta mimi mwenyewe na mimi sina mume, nahangaika tu na biashara za chapati, kitakachopatikana ndo tule. Unaweza ukakuta huyu anadai dawa na mtoto mwingine pale unaweza baada ya siku mbili naye anaumwa. Kwa maana sasa hivi hapa juzi juzi hapa umepatikana na homa wote, ama hata mtu alokunywa dawa yote zaidi ya Panadol. Umekaa kama hivi mfano labda miezi miwili wanaumwa, huyu atakiumwa homa, huyu anaumwa hiki, unahangaika, ukiwapa tu Panado basi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanaendelea na hiyo Panado. Lakini kusema labda akitaka kiambiwa bwana huyu ana malaria na hiki, hakuna dawa wanaokunywa.
Kwa siku tunaomba tu kama waziri wa afya na nisikia, wananchi, wadau, hata rais, yani kwa wanachoomba ni bima tu ya afya ya watoto na maradhi kuhusu yeye.
Kwa majina naitwa Abubakari Abdalla Ali Mazito. Ni kijana ambaye naishi katika nyumba hii. Kikubwa kwamba naweza nikasema kwamba kama ilivyoelezwa kwamba tumefahamiana na huyu mama sababu alikuwa anakaa kwenye nyumba hii, sababu mimi ni mdogo wake na mwenye nyumba wa nyumba hii. Kwa hiyo alikuwa kama mpangaji hapo awali, baadaye akaja akahama kutokana na yeye kuolewa. Baada ya hapo sikujua tena aliyoendelea huko, lakini baadaye ilitokea kwamba yeye huko alipoolewa akapata ujauzito na akarudi tena hapa kutokana na msaada ambao alipewa na mwenye nyumba yake hapo awali. Kwa hiyo tukawa tunaishi naye hapa tangia hapo alipokuwa na ujauzito mpaka alipojifungua, na namshukuru Mungu alijifungua watoto watatu. Kwa hiyo kutokana na vile ambavyo yeye tuliishi naye hapo awali, kwa hiyo tukaona kwamba haina budi sisi kama mimi nikisimama kama mwenye nyumba wake pia kumsaidia katika namna moja au nyingine, chochote tunachokipata sawa, na tunapokosa pia tunafanyaje? Tunashukuru Mungu kutokana na kwamba hali ndo halisi ilivyo. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tunachokiomba kwa huyu mama ni kupata misaada, sababu hali kama inavyoonekana hamna baba, yeye ndo pale alimesimama kama baba na yeye ndo kama mama wale watoto. Kwa hiyo kikubwa kwamba apate misaada, hasa bima ya afya kwa watoto na yeye mwenyewe pia, sababu mtoto anapoumwa ni changamoto ikiwa baba hayupo. Kwa hiyo tunachoomba kwamba kama waziri wa afya, rais na wananchi wengine kama mimi kwamba tujitolee kumpa msaada huyu mama ili mradi kwamba watoto wapate kukua na kuendelea vizuri, kwa sababu kuchangia huyu mama si kwamba unakuwa ni tajiri ama si kwamba unakuwa una pesa sana, hamna, ila kusaidia kwako ni moja ya kuonesha ule wema wako, kwa sababu sisi sote ni Watanzania na kila mtu anahitaji kuishi kwa amani na upendo kwa mwenzie. Kwa hiyo unavyojihurumia wewe na familia yako, pia inapaswa uhurumie hata wengine na familia zao wanapoona wanapata matatizo. Kwa hiyo viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla tujitolee kwa ajili ya kumsaidia huyu mama ili mradi apate misaada na watoto wake, na yeye mwenyewe pia aendelee kuendelea kuwa na afya bora pamoja yeye na watoto wake.
Kwa jina naitwa Halima Ramadhani Wema, naishi Temeke Mikoroshini, mtaa Sandali. Ombi langu nachoomba kwa huyu dada alozaa watoto pacha, tunamsikitikia sana kwa tabu anayoipata, yaani anapata tabu sana. Saa ingine anaweza akamka asubuhi riski ya saa ingine sisi tumechelewa kupika na watoto hao watatu wananyonya usiku kucha, akiamka asubuhi njaa inamuuma mpaka tunamuona huruma mpaka analia. Sasa tunafanya fasta fasta, tunampikia uji au chai tunampa anakunywa, saa ingine sabuni anakosa kama hivyo kufua. Sasa sisi tunachoomba wananchi, jamani, msikitikie udada mwanamke mwenzetu, yaani tumsaidie. Tumsaidie watoto akiumwa na mwenyewe kile anavyoumwa. Au pili chengine anachoomba, apate hata sehemu apangiwe chumba hata vyumba viwili na watoto aishi nao. Maana namsikitikia anapolala ni hapa mnapopaona chini kwenye godoro na watoto hawa wote, na haenei hapa chini na watoto. Watoto washaanza sasa hivi kutambaa, wanamsumbua kuwanyonyesha anapata tabu. Mimi ombi langu ndio hilo tu nacho.
Naitwa Saleh Omari Lwimbo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Mkwinda uliopo kwenye kata hii ya Sandali. Nimepata taarifa hii, huyu mama nafikiri anaitwa Sauda Khatibu alijifungua watoto. Kwa hiyo ofisi yangu ilipata taarifa hiyo na kuna hatua kadhaa tulizichukua ikiwa ni pamoja na kwenda kumuona kwanza, lakini kujaribu kupaza sauti sehemu tofauti tofauti ili wadau na watu wa Samaria wema waweze kumsaidia huyu mama, kwa sababu tulikutana na changamoto nyingi kwamba amezaa watoto watatu, lakini pia ana matatizo kuhusiana na swala zima la matunzo ya watoto hao. Jitihada za ofisi yangu tumejitahidi kwa kadiri ya uwezo binafsi kama mwenyekiti kwa kushirikiana na kamati yangu ya mtaa. Mara kadhaa tumekuwa tunajitahidi kupeleka kile ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku, lakini pia tumejaribu kupitia kwa wadau mbalimbali kupeleka taarifa za huyu mama ili aweze kupata msaada. Na mwezi uliopita tulipeleka barua kwa ofisi ya halmashauri ya manispaa, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, kwa katika kitengo cha afisa jamii ili kuangalia uwezekano gani wa huyu mama kuendelea kupata msaada. Ya mipango ipo mbioni, miongoni mwao ni kuhakikisha huyu mama anapata, yeye na watoto wake wanapata bima ya afya. Na bahati nzuri juzi nilikuwa naongea na mbunge anayemaliza muda wake wa jimbo la Temeke, Mheshimiwa Mtolea, na ameahidi kwa namna moja, nafikiri kama kesho anaweza akatufanyia mchakato ili mama huyu na watoto wake waweze kupata hiyo bima ya afya. Maisha yake kusema kweli hayakuwa mazuri kwa maana ya kuingiza kipato, lakini kana kweli itakuwa imebainika amekimbia, basi nitoe tu wito kwa wanaume wote au na jamii inayotuzunguka kwamba tuhakikishe basi kwamba tunapokuwa tunaingia katika mahusiano na tukitegemea tutapata watoto, basi tuwe makini hususan katika swala zima la kuwapa huduma, kwa sababu hawa ni watoto na watoto ni taifa la kesho. Mara ya mwisho lazima niwe mkweli, kwa sababu hata wakati ile taasisi imepeleka vifaa pale, yule bwana tulimkuta pale, tulimpokea, alitupokea, lakini kama ninavyosema ni kwamba kuna namna mazingira fulani unaona kabisa kwamba hapa maisha yako magumu. Wote tunaishi katika maisha magumu, lakini watu wanazidiana. Kwa hiyo kiukweli kabisa huyo mama na familia yake na huyo bwana wanahitaji msaada wa hali na mali. Inawezekana hajamkimbia au inawezekana labda amekwenda sehemu nyingine kutafuta riziki, labda mwisho wa siku atarejea, lakini taarifa rasmi kama amemkimbia, mimi kama mwenyekiti wa mtaa kusema kweli sijazipata. Hiyo changamoto ya watu kukimbia majukumu ni kubwa, na ndio maana nilikuwa nasisitiza kwamba tuhakikishe basi tunapoingia kwenye mahusiano tuwe na mipango endelevu, kwa sababu tujue kwamba tutapata watoto, na kama tutapata watoto basi tutengeneze mazingira ya kuwawekea mazingira mazuri hao watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Taifa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.